Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tommy ni miongoni mwa wasanii ambao wanatabiriwa makubwa na wamefanya makubwa katika huu mziki. Wewe still umekuwa ni msanii bora, lakini utoaji wa video sometimes umekuwa ukikwamisha low down, watu wanakudai video, nafikiri hivi ipo basi kidogo pia. Okay. Ipo pia. Oh, ulimaliza deni lakini ulichelewesha, ulichelewesha.
Yeah, of course actually, yeah.
Sawa. Mimi nakufuatilia, nishakwambia kwamba nakukubali sana. Okay, sawa. Tuzungumze sasa hivi album imetoka na madistributor amekuwa kama ni tatizo sana kwa watu wengi sana kuto kufikisha pesa kwa wakati wengine. Kwako wewe Ziki ndo anasimamia ama kuna watu nje ya Ziki?
No, ni Ziki wanafanya kazi na Kings Music pamoja. Yeah.
Sawa. Hamjawahi kukutana na shida yote maybe ya malipo?
Malipo kwenye nini?
Yaani kama watu wengine wanasema kwamba wanadhulumiwa na madistributor.
Ah, sisi hatuna shida. Kama ingekuwepo shida basi tungeweka wazi, kwa sababu mpaka wafikie huwezi jua kwenye mikataba, kwa sababu mimi nitavyo sign haimaanishi niko sawa na wasanii wengine ambao watasaini Kings. Kwa kila msanii, I mean, kila msanii anayesaini Ziki anakuwa na makubaliano yake na yeye na pamoja na Ziki. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia makubaliano na watu wengine, lakini binafsi sijaona kama kuna tatizo, na hata kama matatizo yametokea basi sidhani kama ni matatizo ya kuweka public na nini na vitu vingine. Yeah.
Sawa. Tuzungumzie muziki sasa hivi. Kumekuwa na mambo mengi sana, back to back za wasanii hawapeni nafasi. Unafikiri ni sawa muziki unavyotakiwa kuwa? Na kakako Alikiba alisema hakuna beef bar kama beef la muziki, na beef la muziki inasababishwa pale panda ni kupandishe ngoma. Hii hauhofii kwamba kuna back to back maybe wasanii wengine wakitoa album zao kutakuwa kuna mvutani mvutani?
Mimi binafsi sioni kama itakuwa inaleta tatizo. Nafikiri sana itakuwa imechangamsha game kwa sababu unajua watu hata sisi wenyewe Kings tulipokuwa tumepoa na nini, ushindani kidogo ulikuwa hauko juu, unajua. Lakini sasa hivi tunaona kuna project zinatoka. Brother Ali sasa hivi amechangamka zaidi, na sisi wengine pia na wasanii wengine wa Kings na wasanii wengine pia hata wa nje ya Kings akina Marioo, kina Chino wanafanya vizuri. Kwa hiyo binafsi mi naona ni vizuri game ikichangamka na wengine pia wangeweza wangetoa kazi zao ili kuonesha ile hamasa, kwa sababu mashabiki pia wanakuwa wanapoteza ile hamu na mziki au na industry ya mziki pale wanapoona kila kitu kimelala. Lakini sasa hivi tunaona watu wamesahau kuhusu akina Davido, akina nani, wanafuatilia wasanii wa Bongo. Kwa hiyo kwetu sisi kama wasanii ni tobo.
Okay, sawa. Upepo wa muziki ndio kitu ambacho kinazungumziwa sana, ikiwemo mapiano na nini. Hatujai kuona Tommy Flavour akifanya mapiano maybe katika albamu yako, kwa sababu sijasikiliza, nitakuwa mwongo sema nimesikia mapiano, sijasikiliza. Umefanya mapiano na ni kweli mapiano umetuzidi, kama alivyosema naibu waziri kwamba angeamini kama mapiano umetuzidi kama Fid Q angetia vocal, na finally Fid Q akatia vocal kwa Chino Kids.
Mimi kusema kwamba kuhusu amapiano zipo kwa sababu mimi unajua ninachojifunza kuhusu mziki ni hata kama nitafanya mapiano basi haitakuwa kama amapiano zingine. Huwa nalindaga hiyo katika mziki wangu. Sipendagi kufanya kitu ambacho kiko kila mtu anafanya. Hata kama ikiwa mapiano basi iwe na utofauti, ikiwa zouk basi na utofauti na vitu vingine vina utofauti. Kwa hiyo mimi huwa nalinda hapo. Nalinda katika hilo eneo ya. Kwa hiyo amapiano zipo na watu wategemee kama nilivyosema kwenye mwezi huu wa 8 unaoingia project nyingine pia itakuja very soon. Project kubwa, yani kama project zingine ambazo nimetoa za Nakuja na Umukwano. Kwa hiyo I believe na hii pia itafanya mapinduzi makubwa zaidi.
Okay, sawa.
Yeah.
Nataka tumalize na haya maswali machache sana. Kwako wewe Tommy, ili msanii awe mkali unaihesabia trending? Kwamba ukikaa kwenye trending msanii mkali, kwa sababu kuna maswali mengi kwamba kuna watu wanaona trending wanasema trending hazinunuliwi. Sijaelewa kipi ni kipi kinakaa wapi.
Mimi kwenye trending huwa siamini sana, sidhani kama trend inatengeneza mtu kuonekana ni mkali. Mimi nachoona kwa sababu trending hata leo ikitokea mtu tu kafumaniwa au kajiua au nini au katembea labda utupu, story yake ikienda viral ita trend. Kwa hiyo trending ni kitu chochote kile ambacho kinazungumziwa kwa muda huo. Umeelewa? Unaweza kuwa umetoa ngoma ikawa kali, lakini kwa sababu tu labda haizungumziwi au kuna kitu kingine kinazungumziwa, haimaanishi kwamba ni ngoma zako sio kali au ufanye kitu kizuri, hapana. Ile inakuwa tu inatokea. Ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta labda jamaa katoa nyimbo afu kuna msiba wa mtu mkubwa umetokea. Wanahisiki kama ni kitu kibaya kwamba bwana hii kazi yako itakuwa imeingia dosari kutokana na labda kuna jambo lingine kubwa limetokea ambalo liko negative. Kwa hiyo mimi siamini sana katika ile Kuamini katika kutrend. Kutrend hata leo naweza kafanya bwana, nimetoa ngoma nikafanya na kiki pembeni, nitatrend, lakini haimaanishi kama mimi ni msanii mkali. Nitafika kwenye level nyingine kubwa huko za kidunia, mastage makubwa, watu judge kama nilikuwa na trend au nini, watajudge talent yangu in general.
Nafikiri hizi ambazo kila siku tunasema tunatamani kufika level za Nigeria, lakini ukweli Nigeria wametupiga bao na sio rahisi kuwafikia kwa sasa hivi. Unaona Burna Boy anajaza arena na watu bado hawatoshi. Ushawahi kujiona kufika level hizo?
Of course, kwa sababu lazima kila kitu lazima uwe na ndoto za kutaka kufika kule unakotaka kufika. Kwa hiyo binafsi tunajitafuta, ila naamini katika kile ambacho nafanya kitaweza kunifikisha kule ambako nakotaka kufika kutokana na mipango yangu binafsi ambayo labda ni mimi nafahamu na uongozi wangu, hawafahamu watu wengine pembeni, hawafahamu labda mashabiki zangu, lakini mimi naamini kwenye kile ambacho nachokifanya. Kwa mfano kama kitu cha leo hawakutegemea, kama walishachoka kwamba bwana Tommy ipo siku labda hatutoa album na nini, lakini limeweza limefanikiwa. Kwa hiyo naamini katika mengine pia ataweza kufanikiwa.
Okay. Wepo kuchangamsha game, lakini ukija kuwasikiliza wasanii mnatamani yaishe.
Sio lazima liwepo, watu washindwa kuelewa. Mabifu yapo kwenye mziki, ni kitu ambacho huwezi kukimbia. Umeelewa? Kwa hiyo leo hii watasema kwamba kuna jambo fulani au kuna kitu fulani kimetokea kati ya msanii, kwa sababu mwisho wa siku sisi ni binadamu kama binadamu wengine na hatuwezi kulingana kimtazamo, unajua? Kwa hiyo hata kwenye wasanii pia tunakuwa tunapishana. So huwezi kusema kwamba ni kitu ambacho utakitengeneza au utakiepuka utafanya nini, no. Mabifu yapo na yataendelea kuwepo. Hata sisi tutafanya game, tutapita, watakuja wengine, yataendelea mambo na yalikuwepo, na sio Bongo tu, hata nje. Kwa hiyo binafsi naona ni vitu ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye mziki kwa sababu vinasaidia kupush mziki.
Sawa, naomba nikuulize masuala ya mawili. Ukisikiliza nyimbo za Harmonize unajifunza kitu?
Za nani?
Za Harmonize unajifunza kitu, labda za Diamond, za kina Lava Lava, unasikiliza ngoma za wasanii wenzako pia ambao hamko nao sawa?
Of course, nasikiliza. Mimi niko sawa na kila msanii. Siko, haimaanishi kwamba eti niko Kings labda na matatizo na wasanii wengine, hapana. Mimi niko sawa na wasanii wote. Kwa hiyo ukizungumzia nyimbo labda za Harmonize, ana nyimbo nyingi sana kali ambazo zinaelimisha jamii, zingine za kubang, za kuenjoy. Kwa hiyo zipo nyimbo nyingi ambazo najifunza kutoka kwake. Sijui specific unataka nyimbo gani.
Nilikuwa nataka niseme kwamba unajifunza kupitia wasanii wengine pia.
Yeah, zipo a lot.
Sawa.
Yeah.
Albamu yako ina ngoma kali. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa naisubiri. Nishakwambia si mara kwanza si mara pili kama I'm your fan, so zambi kwa shabiki wa msanii hata kama ni mtangazaji. Ngoma yako ipi ambayo unatamani katika albamu yako watu wakisikia unasema zote nimeimba na zote nazipenda, ila hii ni ngoma kali kwangu mimi? Nataka unitajie ngoma yako favorite kwako.
Mimi ngoma zangu nazoipenda kuna Utulie ambayo nimefanya na Mwana FA. Nikisikiliza mziki wake nilivyoutengeneza, ni ngoma fulani ambazo siwezi najua sitaweza kufanya nyingi kama zile, lakini ngoma fulani ambayo iko tofauti sana, unajua? Yaani ngoma naweza kusema katika mafaili langu ni ngoma special ambazo nimezitengeneza zina utofauti na sidhani kama nitakuja kutengeneza ngoma kama hizo. Kwa hiyo kwangu ni ngoma ambayo naiheshimu sana. Ngoma ya pili na respect ni ngoma ya Anakuja ambayo nimefanya na Marioo. Ni ngoma watu kama wanavyoweza kujua imefanya mapinduzi makubwa sana kwenye game. Pia ngoma nyingine naikubali ni Mood, ngoma ambayo nimefanya na Modi Elka wa Ufaransa. Ukubwa ni kwamba nimejiona tofauti kutokana na Modi ni msanii kutoka nchi nyingine na anafanya muziki tofauti na mimi. Kwa hiyo chemistry yetu imeweza kutengeneza kitu kingine tofauti na nyimbo zangu ambazo nilikuwa nafanya mwenyewe au nafanya na wasanii wengine ambao nishawazoea Tanzania.
Okay, sawa, tungetamani kwa sababu tunaipandisha sasa hivi, usipata dakika sekunde 30 tu tuimbie ngoma uliimba na Mwana FA ili watu wajue.